Alright guys, karibuni katika mtaa wetu tunaoishi sasa hivi tulipohamia, lakini leo nataka niwafanyie review ya gari nilonunua mpya. Tuangalie ni Mazda CX-30. Kwa hiyo tuangalie kila kitu, hii ndo gari yenyewe, kila kitu tuangalie uzuri wake, kitu ambacho nimependa so far, kama na siku kama mbili au tatu tangu nimeinunua. Umeona, na system ya kununua gari Marekani ni very easy as long kuna kazi ambayo ni stable, sio kazi ambayo mara leo upo mara kesho umefukuzwa. Yani wanaona kabisa kipato chako ni stable kama mwanajeshi au wapi, yani kazi ambayo ipo stable, sio kazi za kudandia dandia. Au kwenye county ipo check nzuri, ipo una pesa nzuri umesave kwenye account, wakiona ile unaweza ukanunua all the way like by cash, au unaweza ukaifinance. Kuna njia tofauti tofauti za kununua gari Marekani. Lakini leo nataka nizungumzie tu review ya gari, sitaki kuingia in deep masuala ya kununua gari na nini, hiyo utafanya homework yako. Hii ndio gari yangu Mazda CX-30, utaiona hiyo hapo chuma. Na kulikuwa kuna rangi tofauti tofauti, kulikuwa kuna kama rangi mbili nakumbuka ambazo ndio nilikuwa nimezi final destination choices ambazo nilikuwa nataka nichague ni rangi nyeupe na rangi nyeusi, lakini mwisho wa siku nikachagua nyeusi. Moja ilikuwa ni bei nzuri kuliko nyeupe, nyingine rangi nyeusi kwangu mimi naona imekaa kinyamwe, zimekaa kiwanaume wanaume, sijajua. Lakini tatizo la rangi nyeusi, tatizo lake moja, sasa hivi Georgia sio kipindi cha summer, lakini kipindi cha summer jua likiwa kali, gari ya rangi nyeusi lina absorb heat. Sijui kama kitu unajua hicho, rangi yote nyeusi ina absorb. Kwa Kiswahili absorb ni nini? Una absorb manake ina attract. Kwa Kiswahili sijajua kusema kwa Kiswahili absorb ni nini, lakini ina absorb heat manake ukiingia ndani baada ya kupigwa na jua utahisi mvuke. Kwa hiyo tuangalie nje kwanza, vitu ninavyovipenda kwa nje. Ningetamani ingekuwa labda handle zile za siku hizi, kuna handle zile ambazo zipo kama mshawahi kuziona Tesla, na kuwa sio za kushika, za kugrab hivi, na kuwa ni handle flat, unakuwa unabonyeza nafunguka, lakini sio mbaya. I like the handle anyway. Pia nimependa hii safety feature hapa, umeona hichi hapa kama ki triangle hichi. Ndani ya gari kinatoa sauti ting kama alarm, lakini kwa nje hapo ukiangalia kwa system inakuwa inawaka kama ukiwa unataka ku change lane, labda upo lane ya kushoto unataka kwenda lane ya kulia, ukiwa karibu kuna gari pembeni upande wa kulia unakaribia kuigonga, kinawaka na kinakupigia alarm kwamba ukienda huko kulia au ukienda kushoto, lolote unapotaka kwenda kuna gari pembeni yako. Kwa hiyo ni safety feature ambayo inakuja na hii gari, ndio uzuri wake nimependa. Hasa kwa watu ambao beginner au watu ambao hawajazoea sana kuendesha gari. Sisi wengine tumezaliwa katika mimi sio mtu wa kujificha, mimi sio bwana mtu wa kujigamba kusema nimezaliwa maisha mazuri. Sisi tumezaliwa maisha magumu. Umeona, kushika gari kama hivi ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kama watu ambao tujazoea kuendesha gari sana, inatusaidia sana kuendesha gari barabarani, tena barabara za Marekani watu wanakimbiza sana. Unajua, nikitaka kunini kuna kupiga alama, oya, kuna gari pembeni, kama hujaangalia side mirror vizuri, kuwa makini. Kwa hiyo nimependa safety feature. Nje buti nimependa trunk. Wa Marekani ukiwaambia buti wanachukia sababu wanasema buti ni kwa Waingereza, lakini ni trunk. Trunk nimependa trunk, ni kubwa, na uzuri wa trunk unaweza ukaipeleka kiti mbele na hii ukapeleka kiti mbele. Hii gari jamani ni mpya wala sio used, sema tumeanza kupakia pakia vitu sababu tunahamia sasa hivi. Kwa hiyo kila kitu tunapakia kwenye gari hii kubwa kuliko gari ile ya mwanzo ile nyeupe pale mbele. Ile nyeupe ni ndogo. Kwa hiyo vitu vingi tunapakia sasa hivi kwenye gari hii. Kwa hiyo utaona hii ina space kubwa kupakia vitu, ndio watu tumeanza kupakia pakia vitu. Trunk ni kubwa, alafu pia inakuja na service tire. Umeona hapa chini ukifungua kuna hii mnahitaji kwa sijui nimeshasahau. Lakini kuna vitu vya kufungia tairi hilo hapo. Service tire wenyewe wanaita. Okay, hapo nje buti, na buti ni rahisi kufunga na kufungua as long milango ipo wazi. Kinini tu hapa tap Mazda. Lakini Mazda kwa Bongo sijaziona, sijui kama Bongo zipo au vipi, na kampuni ya Kijapani. Kwa safety sijaipenda. Hii ya kujaza mafuta. Kujaza mafuta huwezi kufungua kwa ndani, unafungua kwa hapa. Unaweza mtu yoyote akiwa nje kagusa hapo inafunguka. Kwa hiyo ni kitendo cha kutap. Una tap inafunguka. Umeona? Kwa hiyo ya kujaza mafuta sasa, kama mtu asema Marekani ndo hamna mambo hayo pengine, au pengine mitatu na hamna mambo hayo, mjeshi. Hii ni yote ni installation, military installation. Utaona wanajeshi wamezunguka kushoto na kulia. Umeona? Kwa hiyo ingekuwa mitaa ya kihuni, Maana mtu anaweza akakuibia mafuta kwa nini akafanya ujinga wowote kwa ajili yako, sababu pale kinafunguka kirahisi tu. Mtu hata ambaye hana access ya ndani ya gari anaweza akafungua sehemu ya kujazia mafuta. Subiri tuangalie back seat. Back seat. Subiri niziweke. Back seat nimezipenda pia, ina nafasi, ina nafasi kubwa kwa mfano mtu ana familia na watoto, na nafasi kubwa. Gari yangu naipenda jamani, nimeanza kununua vitu vya kuweka carpet nini. Unajua kitu kikiwa kipya kipya kinyemi babu. Umeona? Kwa hiyo gari kama hapo nyuma kuna siti kubwa, kuna nafasi kubwa kama mtu ana watoto. Alright, twende mbele. Umeona mbele pia kama utaona. Nimenunulia na vitu vya mafuta. Unajua kitu kikiwa kipya jamani, mtu nione jamani, sio wengine tumetoka maisha yetu, wewe msujaji sana. Oh, gari watu wanamiliki magari wangapi? Mimi sijui kama kuna watu wangapi wanamiliki gari. Mimi naangalia mafanikio yangu mimi. Mungu alhamdulillah, nilipofika nilipotoka, mimi kama mimi sitaki kujua kama kuna watu hawakawiagi kukomenti ujinga. Oh, wewe wenzako wamenunua magari wangapi? Wewe unaonyesha gari, umeweka unajipamba na gari. Mimi nasema alhamdulillah. Kwa hiyo nawafanyia tu review ya Mazda. Kama mtu anapenda Mazda, Mazda ni gari nzuri sana. Kama kuna mtu anampenda kununua gari ya Mazda, mimi gari ya Mazda, ya idea gari ya Mazda kuipenda, mke wangu baada ya graduation yangu ya jeshi ya BCT ndo nilianza kuipenda gari ya Mazda. Alikuja na gari ya Mazda. Anyway, I'm sorry na nini. Alikuja na gari ya Mazda katika graduation yangu. Sijui ilikuwa Mazda gani ile, lakini nilipenda jinsi ya seat na ziti zake, jinsi muonekano wake, jinsi ya gearbox zake. Hapa hii ni automatic. Kwa hiyo jinsi unavyo turn, unavyo change gear, unavyoendesha ni very smooth. Nikaipenda siku hiyo hiyo. Nikasema nikimaliza tu training zangu nikirudi nyumbani lazima nichukue gari ya Mazda. Na kipindi hicho unajua nilikuwa sina gari, na Marekani kuwa na gari sio luxury. Marekani kuwa na gari ni necessity. Necessity. Umeona, ni necessity. It's not a luxury, it's necessity. Ni lazima, ni crucial. Umeona, kuwa na gari. Sasa huu upande wa kushoto, upande wa passenger, kwa hiyo utaona hapo kuna lock, kuna nini. Subiri tuende upande wa mbele wa dereva, afu tuangalie kama tunaweza kuiwasha, uangalie na washwaje. Mazda ni gari nzuri sana kwa gas, haitumii sana mafuta. Sisi mara ya kwanza tulipotoka kwenda kuinunua, tulienda mbali kidogo kuinunua hii gari. Kwa hiyo kipindi wa kurudi inabidi tuendeshe, mke wangu aliendesha gari yake, mimi nikaendesha yangu ndo mpya. Ndio tumerudi nyumbani. Sasa tuliendesha karibu maili 210 kama hivyo, maili 210. Na mafuta yalienda karibu sijui kama kidude kimoja tukimeenda down. So unajua kama mafuta yale yanakuwa kama na kimshale kama cha saa, kilienda kama kidude kimoja au viwili chini. Kwa hiyo utaona mafuta anatumia vizuri kwa maili 200, sio mchezo. Tulitembea sana. Karibu masaa 3 ya kuendesha. Kwa watu hawajui miles ni masaa 3 ya kuendesha barabarani. Tuenda kama vidude viwili chini. Kwa hiyo mafuta ni mazuri, inaenda haitumii sana mafuta. Na gari Marekani unataka utumie gari ambayo haitumii mafuta, kwa sababu gari utaendesha kwenda kazini, utaendesha kwenda wapi, utaendesha kwenda kila sehemu. Kwa hiyo utaitumia sana. Kwa hiyo gari itakuwa haitumii mafuta, ni vizuri utakuwa una save pesa yako nyingi sana kuliko kwenye kutumia pesa kwenye mafuta na mafuta na mafuta na maintenance. Kitu kingine gari bwana ni maintenance. Kama gari sio gari tunahitaji kwa Kiswahili sijui nisemaje, ni gari ambayo ni kila baada ya miezi 6, kila mwaka unairepair, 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 hiyo gari itakumalizia pesa mfukoni. Tafuta gari ambayo unaweza ukaitumia kwa muda mrefu kabla hujaenda kuirepair, kuifix chochote. Najua utaripea labda matairi kawaida yanaisha hayo, lazima utaripea. Na matairi Marekani kubadilisha matairi, tairi moja kama dola 900 mpaka 1000 tairi moja kulitoa. Lakini hicho ni necessity, matairi utayatoa tu bila kila baada ya muda. Umeona? Lakini tuendelee kidogo. Hapo kuna hizo, kuna handle nzuri hapa kuweka maji chochote, vikapu. Lakini pia utaona usukani nimependa. Kwenye usukani hapo kuna bata nyingi sana sana, kuna kupiga simu, sijui kuna info, sijui kuna cruise driving, cruise driving whatever. Unako kwa watu wanaojua cruise drive sitaki kuelekeza kuelewesha, lakini madereva wanajua. Kuna hizo setting, kuna vitu vingi hapa, kuna taa, kuna yep. Lakini kikubwa kingine hii gari, najua watu siku hizi watu wanajua magari, madereva wapo wengi sana duniani sasa hivi kuliko miaka ya 90.
Lakini gari hii kwa watu ambao wanajua gari it's okay, kwa watu ambao hawajui gari, gari ya Mazda uzuri wake hautaki funguo ya kuchu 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 kufungua. Hapo ndo una starting engine hapa, lakini hamna funguo. Funguo hii unaopewa kutoka kwa Mazda, subiri nikuonyeshe funguo yake. Funguo yake ni hii hapa. Hii funguo unayopewa hii, umeona? Hizi ni funguo za nyumba. Hizi funguo za nyumba, usiziangalie hizi. Hizi ni funguo za nyumba. Hii ndio funguo ambayo unapewa kutoka kwenye kampuni ya Mazda ukinunua gari. Kwa hiyo hii ni ya kufungulia mlango kama utavyoona hapo, lock, kufungua mlango basi. Haina kuchu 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 kuchu. Mambo hayo mambo ya kizamani. Najua watu wa siku hizi wana magari wanaelewa, lakini sisi wengine ndio nawaambia sasa. Hapo ndo kuwasha gari, lazima ukanyage hapo brake afu unawasha hapo. Umeona? Ni kitendo cha kugusa tu hapo. Gari inawaka. Umeona? Kwa hiyo inakuwa rahisi. Umeona? Hizi hapa ndo gia zake, parking, reverse, neutral, drive. Parking brake hapa, simple. Hapo ina kioo hicho hapo. Hicho ukipata ajali inapiga simu moja kwa moja, utaambia tu inapiga piga 911, inapiga simu polisi kwamba jamaa, kuna jamaa kapata ajali. Yenyewe inapiga automatic simu. Na kuna sometime tushaingiaga kwenye kama umetani hivi kwa nguvu kidogo, kama gari imehisi kama umetani kwa nguvu, inahisi kama umepata ajali, lakini kumbe hujapata ajali. Ilishai kutuwafanyia hivyo, kutaka kupiga simu, kaniuliza nipige, ikawa inatuuliza kama AI, artificial intelligence, anakwambia nipige simu, unaambia no, no, don't call. Kwa hiyo unakuwa anaacha kupiga, lakini hii inakuwa ina safety feature nyingi sana za saidia. Lakini kuzima gari, simaliza mafuta yangu ni hapa hapa, una click hapo, chombo kinazimika. Umeona? Kuna joto. Kwa hiyo hiyo ndo gari yangu hapo. Kuna hii ya kuweka maji hapo, kuna chaji. Umeona? Kuna chaji hapa. Kuna yep, simple. Gari bwana hataki mambo mengi, mambo simple lakini ipo vizuri. Kwa hiyo ndo gari yetu ya Mazda. Watu ambao watu wameniuliza, watu wengi, oh, gari yako tuione, gari vipi, ungechukulia video basi unaenda kununua sijui na nini. Basi nimeonyesha gari hii hapo, ndo gari. Umeona? Gari simple, nice, kuendesha rahisi. Umeona gari haina mambo mengi. Watu wengi wanaisifia Mazda ni kampuni ambayo haina mambo ya kumaintain kila siku kuifix kila kitu, kwenda kila baada ya miezi kadhaa unaenda kumtafuta fundi. Fundi utamtafuta kwa, kama Toyota. Toyota ni, subiri nikwambie brand nzuri za kununua gari kama kuna watu hawajai hawana uzoefu na gari. Kwa watu wenye uzoefu na gari, I don't talk with you guys. Mimi natoka naongea na watu ambao labda wana dream ya kununua gari in the future. Gari nzuri ni Toyota, au Toyota, wenyewe wanaita wazungu Toyota. Toyota, Nissan ni gari nzuri. Mazda hii pia ni gari nzuri. Gari nyingine, gari wengine ambao mnaojua gari wakongwe wa magari, hem tu comment hapo chini tuambie gari gani nzuri za kununua ambazo, na gari ukitaka kununua unaangalia kama nilivyokuambia, angalia ina, je, ina pati zake zina cost shilingi ngapi? Kwa mfano labda nataka kurepair labda set mirror. Set mirror hii ni shilingi ngapi kuirepair? Kwa sababu kila gari ina set mirror bei tofauti tofauti. Sijui kitu gani kurepair shilingi ngapi, sijui whatever chochote cha kurepair shilingi ngapi. Kama ina cost rahisi ya kurepair. Siku hizi kuna magari mazuri ambao unanunua bei nzuri, umeona, lakini pia kurepair bei rahisi. Kwa mfano kama gari hii unaweza ukasema hii gari kama limenunuliwa mabilioni na mamilioni ya hela, ni gari ambayo ni kweli ni pesa nzuri kwa Kitanzania shilingi karibu milioni 60, milioni 70 hii gari. Hii hapa karibu milioni 60, milioni 70 hii gari. Lakini sema ndio hivyo, ukiwaambia kwamba pesa, Bongo ukiwaambia pesa unaona kama wajisifu. Lakini kuna gari ambazo za bei rahisi lakini kufix pia ni bei rahisi. Ndicho ndo nataka niongee, ninachotaka kuongea. Pia unaangalia gari haitumii mafuta mengi. Angalia gari ambayo haitumii mafuta mengi, kama hivi ninavyokuambia, gari unaendesha muda mwingi, maili nyingi, au kwa Bongo mnatumia kilomita nyingi, lakini mafuta yanaenda kidogo. Angalia gari, kitu kingine cha gari naangalia nini? Maintenance nimeongea. Vitu kama hivyo. Vitu kama hivyo. Angalia pia safety features. Siku hizi bwana magari yamekuwa mengi barabarani, wengine madereva wazuri, wengine madereva wanakunywa, wengine madereva hamna. Kwa hiyo angalia safety feature, kama gari ajali kama Mungu akupangia umepata, Mungu atunusuru unapata, lakini angalia gari ambayo ina safety feature nyingi na kusaidia. Kama mfano kama kuna gari nyingi siku hizi kuna airbags, sijui mnazijua airbags, ambayo labda ukipata ajali kama hapo, umeona hapa Airbags. Kupata ajali ukienda kuigonga mskani, labda imekupeleka mbele ugonge mskani, unakuwa hapa ili puto, kama kuna puto linakuwa linatoka hapa linakusaidia usigonge kichwa au chochote, au vioo vikipasuka visikupige usoni. Kwa hiyo kuna airbags zinatoka, na airbags zipo labda sometimes milangoni, na kuwa kama puto la kuprotect katika kuumia mwili wako. Vitu kama hivyo, yani kuna vitu vingi vingi ambavyo unatakiwa uangalie kwenye gari. Lakini kama gari ni used, kama mfano wangu ni mpya, subiri hapa niwashe tena uangalie miles. Uangalie miles zilizotembea. Miles zilizotembea hizi nimeendesha mwenyewe, hizi zote hizi maili 253. Sasa gari kama used unakuta maili labda umenunua miles 50,000, miles labda zishatumika 70,000. Mtu kaendesha gari kwa miles 70,000. Umeona, lakini zangu hizi zote nimetembea mwenyewe hizi. Ilikuwa maili nimenunua ilikuwa na maili kama 7, 8, 8. Nakumbuka maili 8 tu ndio zilikuwa zile za mtu labda anajaribu gari na nini. Hizi zilizobakia zote nimeendesha mwenyewe hizi. Umeona, nimesema gari hapa. Umeona, lakini angalia kwa mfano kama mtu unanunua used gari used, kwa watu ambao mnanunua mpya sawa, unaweza kuangalia miles 0 nini. Lakini kama gari used pia angalia miles, subiri nifunge vioo kabla sijaondoka, maana nataka niende ndani, maana jua kuna joto. Nifunge vioo vyangu kabla sijaondoka. Umeona, angalia miles zisiwe nyingi sana kama unanunua gari used, maana usije ukawa unanunua gari linashaendeshwa mpaka limechoka, sasa ndio wanakuuzia wewe. Umeona, angalia gari ambayo haijatumika sana. Alright, kwa leo bwana, ndugu zangu, ndio hivyo. Karibuni mtaani kwetu hapo. Umeona? Karibuni mtaani kwetu. Kama mpya kwenye channel yetu, mkipenda subscribe, maana sisi channel yetu ni mwendo wa education na kutoa ujuzi, ufahamu, maisha ya ughaibuni, cost za kila kitu kinachohusiana na ughaibuni. Karibuni katika channel yetu. Kama unajiona huwezi kuendana na channel hii, mara kuna watu wengine wana comment ujingaga, ujinga. Kwa hiyo mimi siwezi kumlazimisha mtu a subscribe. Alright guys, mpaka muda mwingine tena, kwaherini. Umeona? Alright, bye bye my car.